Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumake ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani. Hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo kiukweli imekuwa ikiwatatiza watu wengi sana kutoka jamii kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi. Na ikumbuka kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Diamond aliachia muonekano wake mpya ambao kiukweli umezua gumzo kubwa sana kwa jamii baada ya kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ikimuonesha msanii Diamond Platnumz bana akiwa na muonekano fulani hivi ambao kiukweli umetikisa kweli kweli. Na alianza kutaja thamani ya vile ambavyo amevivaa kwenye mwili wake. Ilionekana kwamba kulikuwa kuna pete ambayo amekuwa akivaa kwenye upande wa pua, lakini pia kulikuwa kuna eleni ambazo alikuwa akizivaa kwenye masikio, kwa maana kwamba sikio lake lote la upande wa kulia na upande wa kushoto ilionekana kwamba amesambaza eleni za gharama kubwa sana, mpaka kufikia hatua watu kuanza kusema kwamba sasa Diamond Platnumz bana ile thamani ambayo amekuwa akizungumzia ndio watu wanaanza kuiona, kwa maana kwamba alivaa silver ambazo zina thamani kubwa sana, na watu kusema kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 300, kwa maana kwamba mwili wake mzima ambao amevaa zile macheni cheni hayo pamoja na hayo maeleni, lakini pia kuvaa hivyo vipuli vya pete puani na vipini na nini. Watu wengi wakasema kwamba Diamond sasa huko ambapo anaendea ni kufuru, kwa maana kwamba hii pesa ambayo amekuwa akiichezea tu kwa mavazi haya na mavitu haya ambayo amekuwa akiyavaa ni heri angewapa watu wenye uhitaji kuliko kutengeneza mazingira ya kufanya mambo ya fashion ambayo amekuwa akipoteza pesa nyingi sana bwana mkubwa Diamond Platnumz kutengeneza mazingira ya muonekano wa kisanii ambao amekuwa akiutaka. Sasa baada ya kupost hiyo picha bana, baadhi ya mashabiki bana walizungumza mambo mengi sana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond bana kama vile ana muonekano wa kike, kuvaa maeleni masikio yote bana ni kitu ambacho kama vile sio kizuri kwa msanii wa kiume kama Diamond. Lakini ukiangalia zaidi ni kwamba Diamond bana ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwa maana kwamba Waislamu bana haya mambo sio ya kwao bana, kutengeneza mazingira ya muonekano, kuvaa maeleni na nini, na ndio maana bwana mkubwa Alikiba bana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawana haya mambo, na watu wengi kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba huyu bwana ndo msanii ambaye anaenenda ile mienendo ya kidini kuliko bwana mkubwa Diamond Platnumz, juu hiki ambacho anaonekana, licha kuwa amekuwa akitengeneza mazingira ya ustaa, lakini imeonekana kwamba kama vile amekuwa akifanya kufuru hivi, kwa maana kwamba dini yake ya Kiislamu kama vile haitaki mambo haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond, na yeye mwenyewe kuonekana kwamba kama vile afuatilii sana masuala ya dini, mpaka baadhi ya watu kusema kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wafuasi wa shetani, kwa sababu mambo yote amekuwa akiyafanya inaonekana kwamba kama vile ana ushetani fulani hivi ndani ya maisha yake, ndio maana hata masuala ya Mungu amekuwa kama vile akiweka pembeni bana. Hayo ni maneno ambayo zungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia bwana mkubwa Diamond kila siku kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Sasa baada ya yote bana kuenea kwa mitandao ya kijamii baada ya kupost hizi picha bwana mkubwa Diamond, tunaona sasa siku ya jana bwana mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter, zamani tulikuwa tunaita hivyo, lakini hivi sasa unajulikana kwa jina la X, amepost caption ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana, watu wengi kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi ametoboa siri kuhusu bwana mkubwa Diamond. Kwanza kabisa kitu ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba amewaambia mashabiki wa Diamond ya kwamba wasitegemee tena kumwona Diamond atachia hit song, kwa maana kwamba hii Komasava ambayo amekuwa ameiachia na ndio maana imekuwa ikienda viral sana duniani, kwa sababu ndio nyimbo yake ya mwisho bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sidhani kama atakuja kuachia nyimbo tena kama hii Komasava ita trend kinoma kama hii ambayo imetrend, kwa sababu masharti yake ambayo amekuwa akipewa sasa yanakaribia kufika mwisho. Sasa hatujui ni masharti gani ambayo Diamond bana amekuwa akipatiwa, japokuwa kuna watu wengi wamekuwa wakimshutumu bwana mkubwa Diamond kwamba ni mfuasi wa shetani. Labda mwanadada Mange Kimambi anamaanisha hiko, kwa sababu kwa hiki ambacho amekizungumza bana kiukweli kimeendelea kuleta sintofahamu kwa jamii, kuonekana kwamba Diamond bana kama vile kuna dini ambayo anaiabudu kuliko hizi dini ambazo watu wengi wamekuwa wakizifuatilia bwana, kitu ambacho kimekuwa kitrend. Lakini vile vile mwanadada Mange Kimambi ameendeleza kuzungumza kusema kwamba na huu muonekano wa kike ambao Diamond ameendelea kufanya na kuonekana kwa mitandao ya kijamii, ukweli ni kwamba kile ambacho anakitangaza ndicho hicho ambacho kinamlipa. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisambaza sana masuala ya kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja, ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira kila siku ya kufanya muonekano wa kike, lakini pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kuvaa vipuli vya kike. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz bana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakieneza sana masuala ya dini ya amini tena masuala ya ndoa jinsia moja katika swala zima la Diamond Platnumz bana, kipindi fulani hivi kwenye nyimbo zake zote ambazo alikuwa akiimba ilionekana kwamba kama vile akimtaja hivi shetani, na miongoni Mwa nyimbo ambazo Diamond alizungumzia masuala ya ushetani ni ile Nyegezi ya Mwanza ile ambayo ilifungiwa bwana. Alisikika Diamond akizungumza vyana vya Ibilisi, kwa maana kwamba ni mwana wa Ibilisi. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana juu ya haya ambayo Diamond bwana amekuwa akiyafanya, na mwanadada Mange Kimambi amekuwa akiwathibitishia baadhi ya watu juu ya hii siri ambayo ameitoboa na kusema kwamba Diamond bwana huu ndio utakuwa mwisho wa nyimbo yake, kwa sababu tayari anaendea mwishoni kwenye yale masharti ambayo amekuwa akipatiwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana hii nyimbo yake bwana imekwenda viral sana duniani, kwa kwamba kila mtu amekuwa akisikia. Na swala zima la nyimbo bwana kusikika duniani sio kitu kidogo bana, ni nyimbo ambayo kiukweli imekuwa imefanyiwa mambo fulani hivi ambayo yamefanya watu waendelee kuipenda na kuendelea kusikika masikioni. Kwa hiyo Diamond kuna kitu ambacho anatakiwa alipie kwa hiki ambacho kina trend hivi sasa kupitia hii nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimrushia maneno kusema kwamba amepotea muda mrefu kwa mitandao ya kijamii, kwa hivi sasa amekuwa akitafuta trending ili aweze kurudi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini baadhi ya watu wamesema kwamba hiki ambacho akizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana hakina uongo, kwa maana kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao huwa wanazungumzaga fact bwana. Kwa hiyo hiki ambacho akizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda ikawa kina ukweli kumhusu bwana mkubwa Diamond. Ngoja tusubiri, kwa sababu bado mpaka hivi sasa Diamond hajaachia video ya nyimbo yake iko Komasava. Kwa hiyo watu wengi wamekaa kuisubiri afu tuone kama ataachia nyimbo nyingine kama itahiti kama iko Komasava. Endapo kama asipoachia nyimbo nyingine na haitohiti kama hii ngoma ya Komasava, tutaungana na kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, na ndipo ambapo tutaamini kwamba Diamond bwana anaendea mwisho, kwa maana kwamba anaenda kupotezwa kwa maana ya yale masharti ambayo amekuwa akipatiwa huko, ambapo anapatiwa masharti na hao watu wake ambao wanamfanya aweze kusikika duniani, huenda ikalaba yanaendea mwishoni, kwa sababu wasanii wengine wengi sana ambao nao pia walikuwa katika mazingira kama haya bana. Mfano mzuri ni bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakihusishwa na mashabiki ya kwamba nao pia wamekuwa wakiabudu hiyo dini, na ndio maana hata naye pia wakati anakaribia kufa alikuwa akiachia amini movie kali ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli, na mwishowe tukaona amepotea. Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda ikawa labda kinasadikika, baadhi ya watu wamezungumza hivyo, kwa hiyo wanakaa kusubiri juu ya kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, kama kina ukweli wote juu ya kile ambacho amekizungumza bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kutoboa siri kumhusu bwana mkubwa Diamond juu ya muonekano ambao ameuachia, lakini pia juu ya nyimbo yake Komasava yenye ambavyo ina trend sasa kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba huenda ikawa labda ni nyimbo ya mwisho bwana mkubwa Diamond bana katika swala zima la masuala yao huko ya ushetani ambayo yamekuwa yakienea sana kwa upande wa bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira ya kusambaza hizi nyimbo zake bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi fan wa Bio Media unaungana na hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz? Kama unaungana naye drop ya comment hapo chini kama unakubali ya kwamba ni kweli Diamond Platnumz anashiriki masuala ya kishirikina, lakini kama haungani naye basi pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kwa lolote lile ambalo unaweza kumwambia mwanadada Mange Kimambi. Tukutane kwa video ya hope enjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo mshingeni kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno tuka subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.